Inashika mtu maishani mwake, sio tu ya kuua wewe, lakini inaua vitu. Bwana asifiwe. Na ndio hii ilikuwa na hawa wanawake, na wakati alilalia mtoto akafa, hakukubali ama ajue vile atafanya, alitafuta mwingine ambaye ako na uhai, hata yeye akufe, sababu haikuwa ati anaenda tu akae naye, si atamlalia tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu ni survivor ya hivyo, akiona yake biashara inaenda chini, anatafuta na vile yako itaenda chini, mfanane. Hasikuwe na mtu hapo atakuwa anasema yake inainuliwa, hata yako iende chini. Bwana asifiwe. Kuna watu utakuwa safe as long as wao wako wameinuka. As long as yeye anauza mko safe, sababu sasa hapo mtakuwa mko safe kiasi. Lakini akose kuuza, nyinyi muuze, lazima watahamisha roho ya kifo ikuje kwako, hata yako ikufe. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua kuna roho ya mauti kwenye biashara ama mahali popote, angalia zile vitu utakuta asubuhi zimekufia hapo. Hata kama ni sisimizi ni ukute zimekufia hapo, kumaanisha kwenye hiyo biashara hakuna uhai. Bwana asifiwe. Umekuta tu mamende zimekusanyika zimekufia hapo, kuna roho ya mauti iko wapi? Hapo kwenye hiyo biashara. Chochote tu, yaani panya imetafuta kwa kukufia ikakuja ikakufia hapo, something is wrong, si kibahati mbaya. Amen. Mimi nakwambia vitu zenye unaonaga, unakuta tu kakitu kamekufia hapo, something is wrong, kumaanisha your business is dead, imeambatanishwa na roho ya kifo. Bwana asifiwe. Ati kitu tu kimekuta kikakufia hapo, hata hakiwezi kama hizo hazisurvive, hata hiyo biashara kusurvive kwake ni ngumu, kwa sababu imeambatanishwa na roho ya mauti. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Sisemi ati sana sana, wacha tuangalie hii tunaangalia, lakini kuna shida somewhere. Bwana asifiwe. Yule mama akabadilisha mtoto aliyekuwa ameua, akambadilisha akapeleka kwa mwingine ambaye hana kifo. Hii roho inaweza ikasambazwa. Wewe biashara yako inaendelea vizuri, lakini mtu anaweza akaleta hiyo roho ya kufa, ufe kama yeye, biashara yako ididimie kama yake. Mbuki mama kisirani mwenye wivu kabisa kabisa, yake amekwama, lakini hata hataki hata yako ididimie. Bwana asifiwe. Na ukitaka kujua kabisa kabisa hii roho ya kifo imeambatanishwa na wewe, ndio hiyo unaota ukiwa shule, backwardness. Sababu sasa ukiwa sasa huko Nairobi na ulimaliza shule kitambo, sasa shuleni unarudi kufanya nini? Wamekuletea roho ya mauti kwenye maisha yako. Sasa wewe usongi, unarudishwa nyuma. Utaota ukiwa kijijini mahali mlikuwa mnachota maji, sasa unarudishwa hapo kuchota maji kwa msitu mkivunja kuni. Bwana asifiwe. Hiyo yote inatambulisha roho ya mauti imeambatanishwa na wewe. Bwana asifiwe. Watakulisha chakula especially nyama kwa ndoto. Bwana asifiwe. Sababu umeambatanishwa na nini? Roho ya mauti. Ama wataleta wafu, mtaongea na wao. Wewe kwa sababu ushughuliki utasema mimi nikuona nimeona mtu ambaye aliyekufa, tumeongea na yeye, hakuniambia vibaya, hakuna mazuri ama mabaya. Hiyo umeambatanishwa na roho ya mauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama wanakuja unakuta umeoa na ni mtu hujui, kama umefanya mapenzi na mtu hujui na ni kwa ndoto, roho ya mauti inakutafuta kabisa. Bwana asifiwe. Ndio hiyo inafanya nini? Inakutafuta, na hakuna vitu vitasurvive. Aidha ni mashambani, aidha ni kwenye mifugo, zitakuwa zinakufa, kwa sababu kuna agano la mauti limeweza kuisha fanyika kwa anga yako. So hiyo inaua tu vitu. Kienda kuajiriwa inaua. Bwana asifiwe. Kuna wenye wakiajiriwa kazi saa hii watafutwa kwa sababu ya kuvunja dhamos za mwenyewe na vikombe. Akishika tu hivi kinaponyoka, kina slide. Nasema ni bahati mbaya, ni mikosi. Huwezi ajiriwa. Bwana asifiwe.
Sababu sasa utaachiliwa, utakuwa unalipa zile vitu umevunja. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ako na hiyo mikono. Ati sasa ukishika kikombe ndio hiyo inavunjika. Wanaitaga mikosi. Hiyo inaitwa umeambatanishwa na roho ya mauti. So hakuna kitu kitasurvive kwenye mikono yako, maana kuna hiyo mikosi, the spirit of death iko kwenye spirit yako, iko kwenye mikono, kwenye biashara, kwenye mambo zako. Amen. Bwana asifiwe. Ama ushike tu vitu havinawiri, vinakauka, havisongi. Amen. Hata upewe tu pesa ikue tu kwa hiyo mikono, zitaenda hivi hivi na hujui zimefanya nini. Something is wrong. Kuna roho ya mauti inakutafuta kabisa, na ndio haiwezi kufanya vitu viwe na uhai. Haiwezi kuachilia vitu ndani yako vikue, vinawiri, viongezeke, inaua. Bwana asifiwe. Halo? Mimi ni mshuhuda wa hiyo ya kwamba inakuaga, lakini ni mshuhuda pia ya kwamba Yesu anaponyaga katika jina la Yesu. Amen. Kuna wakati nilikuwa na duka na kila mara isipoibiwa vitu hazisongi, zinaharibikia hapo. Kama hawajaleta mwizi katika hiyo duka, watafanya hizo vitu zikwame, haziendi, hazisongi, utaangukia hasara. Bwana asifiwe. Utaona kwa wengine inanawiri inaendelea, lakini kwako nashindwa, kwa kwani customer hawakuji. Kuna roho ya mauti iko hapo, ndio maana hawakuoni. Na usishangae zingine huwa zinawekwa kitu nyeusi hapo mbele, customer anapita anakuuliza, hapa kwenu kuna kuwaga na duka? Anamwambia yeye, si nilifungua kitabu. Anasema siionaki. Hiyo ni kweli, haioni kwa sababu imeshafunikwa na roho ya mauti, haioni. Watu wengine nilikuwa nawaambia, akiniuliza hivyo, namwambia ile miti ilikuwa hapa inanizuia, nilikata. Tulikata ndio sasa tunaona. Amen. Hawakuoni na uko hapo na umefungua mchana hata na hawakuoni. Ni kawaida. Ni vile hawakuagi accurate ama ni vile hawakuagi wakifikiria kutafuta wakuone. Uko hapo na hawakuoni. The spirit of death iko kwenye hiyo biashara, ndio maana hawakuoni. Lakini tukiondoa hiyo, mpaka watakuona, mpaka wakiwa mbali watakuwa wanakuona. Amen. Tumepita hapo kanisa, mimi sisemagi hapa kuna kanisa aje na mpaka hiyo sauti yote, something is wrong. Bwana asifiwe. Watu hawakuitii kazi na vile uko na makaratasi mpaka umesoma, lakini ukienda kuuliza kazi wanasema ai, huyu tusimpatie, ama wanakuogopa sababu vile umesoma, sijui, lakini kuna something is wrong. Nasema huyu hatumpatii kazi, wanaitiwa wengine, wewe hauitiwi. Bwana asifiwe. Na wakibahatika wakuajiri, ukifika ni kulipwa, hai, utaitana, utamalizia na kunyang'anywa. Hatuko na hizo ushuhuda hivyo, watu hawako hivyo, kwa sababu the spirit of death imestrike their business, their job, their career, zinatawala kule. Na sasa leo tunataka tuzinenee uhai katika jina la Yesu. Tuambie mikono iliyolaaniwa kuanzia leo imebarikiwa, iende ikafanikiwe katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Ati ukiguza kitu nakuwa kama Yusufu. Maandiko inasema alipoingia kwa Labani, kwa Labani ama ni nani? Jacob ndiye alienda kwa Labani. Yusufu alienda kwa Potiphar. Chochote alifanya kilifanikiwa kwa sababu the favor of God was upon him. Kama hujabeba beba, umebeba nini? Rejection. Na tukasema aje? Rejection is not mine. Jesus carried. Amen. So chochote aligusa, aliwekelea mikono, kilinawiri, kiliongezeka mpaka Potiphar wakaona. Jacob vile vile kondoo za Labani zinaongezeka, zinazaa mapacha kwa sababu ya mikono ya Jacob imebarikiwa. Kama mikono yako haijabarikiwa, hakuna kitu utaguza kifaulu, hata utaletea wengine mikosi. Bwana asifiwe. Utakuwa unaguza vitu tu zinakwama.
Kuna mtu tu akitembea kwa duka yako, aguzaguze tu, hii unauza, hii unauza. Hii. Anakuambukiza hiyo roho na kutoka hapo hazisongi, haziulizwi tena. Amen. Lakini kuanzia leo tunatangaza uhai katika jina la Yesu. Chochote kilibadilishwa, yeyote aliyeambatanishwa na roho ya mauti, kuanzia leo tunatangaza uhai, zianze kuishi katika jina la Yesu. Chochote unashika na mikono yako kinawiri na kiongezeke. Amen. Mpaka hiyo roho ya mauti ituachilie katika jina la Yesu, maana imekamata. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatuwezi weka pesa hata kagiri moja tu. Hata niulize tu ama nisiulize? Kama uko na ngiri moja haifanyi kazi, iko kwa bank, mkono juu. Moja, ngiri moja. Na nimeuliza ile kidogo kabisa. Moja tu. Hauna. Wetereire ũthũkũme ũmũthĩ. Sio ũmũthĩ. Una zingine. Ni hadi tomorrow. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo hakuna limit. Hapo kuna limit. Bwana asifiwe. Na hata kama ipo ni ya kazi nyingine tayari ile nimeweka ni ya nyumba. So sina. Bwana asifiwe. Something is wrong. Lakini kuanzia leo tutatangaza uhai kwenye hizo mikono kwa chochote tunachokifanya, ya kwamba kitanawiri, kitaendelea, lazima kipate miguu. Amen. Haleluya. Maana kisipopata miguu tutaendelea kufinyiliwa, kufinyiliwa. Yaani wewe utaimba uwema wa Mungu saa ngapi? Nimekumbukwa na Bwana, nimekumbukwa na Jehova. Wewe utaimba saa ngapi? Bwana asifiwe. Wewe utakuwa na wimbo wa kuimba vile Mungu ametenda, kwa sababu saa yote ni kilio, saa yote hauoni mambo yakiendelea. Hata hiyo biashara ni kuvumilia, umevumilia. Si ati ni vile inafanya vizuri, ni kuvumilia, kujikaza, ukue hapo tu upate ya chakula ya leo. Bwana asifiwe. Sababu hata ukifanya hakuna kitu kinatokea, either ni hasara inaingia ama watu wamekukopa, wamekukopa alafu wameenda. Bwana asifiwe. Nakwambia nilikuwa na duka mpaka nikaandika vizuri, nikaandika hey, nimekupatia hiki na hiki, ama tuseme kila siku 300. Walikuwa wanahama usiku. Bwana asifiwe. Anahama na anajua mwezi imeisha, ndio anafaa kulipa, lakini anahama. Ndiye ako na shida ama ni mimi? Tuangalie, ni yeye ako na shida ama ni mimi? Ni mimi niko na shida. Maana biashara yangu haina uzima, haina uhai. Na yeye ako na shida sababu naye ni mwizi. Lakini mimi niko na shida. Sifai kuibiwa chochote. Haifai kuibiwa chochote. Sababu kama sina hiyo roho ya mauti, hakuna mtu ataguza vitu zako. Amen. Mwizi tu atakuwa tu akuje kwako tu hivyo akupore. Amen. Haikufanyika tu mara moja. Nikahama hapo, nikahamisha kwingine, nikaweka ka M-Pesa. Kakaibiwa. Zile zilibakia nikaenda town zikaibiwa. Nilikuwa sawa. Bwana asifiwe. Wiki moja tu zikaenda hizo zingine. Tangu hapo nikafunga biashara mpaka wale sitairudisha. Mpaka wale biashara ya aina hiyo closed. Niko sawa kweli? Bwana asifiwe. Kuna mahali niliambatanishwa na hiyo roho inayotangaza mauti, inayotangaza kifo. Kwa hivyo chochote ninachoshika, chochote ninachokianzisha hakifanikiwi, hakiendelei. Lakini kuanzia leo lazima kiachiwe maisha yako, biashara yako, hatima yako mafaulu katika jina la Yesu. Amen. Na usifikirie kurudisha ni rahisi. Sio rahisi. Bwana asifiwe. Lakini saa hii Mungu akupe neema zikarudi zote umeibiwa. Mimi nasema watu ni matajiri, watu wamebarikiwa. Kile wamefanya ni kuibiwa, wameibiwa, wameporwa. Shetani ni mwizi. So inaweza kuwa wewe ni mtajiri lakini umeibiwa. Kuna vitu shetani ameua.
Ameua biashara, amezifinyilia, sababu biashara yako ikiinuka, zile vitu tunahitaji hapa zitaendelea, injili itaendelea. So amekuweka hapo akakuibia, ndiposa usiweze kuendelea kazi ya Mungu ifanikiwe. Lakini tangu leo itafanikiwa katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama anajikaza, anajikaza akupeleke shule. Ukimaliza badala ya hata wewe hata usimrudishie kidogo ama ujisaidie. Unajikuta hata wewe haufanyi chochote. Kuna watu wako na makaratasi wameziweka, wanabebana kila asubuhi kama Bible. Kama wanaenda kuhubiri, wanarudi nazo, haina kazi. Ni graduate hana kazi. Ako kawaida kweli? Ako sawa kweli? Kuna vitu haviendi vizuri. Amen. Wameambatanishwa na roho ya mauti ambao haitaki uhai, haitaki uendelee, hautaki usonge mbele ama ufanikiwe. Inakuweka kwa mateka, umeibiwa, umenyang'anywa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akusaidie mwakani kama huu, wakati kama huu. Hata usikuwe tu na kili kwa M-Pesa. Amen. Ukuwe na 100K. Umesema mimi niko na 100 nimejiwekea, naendelea nikiongezea. Amen. Kuanzia leo Mungu akupatie na kuunganisha na roho wa uzima. Najua wakati Yesu alitembea kwa kina Lazaro, ni wengi walikuwa wamekufa, lakini hao si hawakuwa wanaleta utukufu kwa Mungu. Lakini Lazaro peke yake alikuwa ataleta utukufu akifufuka tu. Kifo cha Lazaro kilikuwa cha maana sana, yeye kwa pekee. Na akasema fungua mlango. Na alipofungua mlango hakushinda akisema the spirit of death come out. Aliita kile anahitaji akasema Lazaro come out. Katikati ya hiyo mashinda, katikati ya hiyo maskini, kuna mtu anachomoa, anamuita, anamwambia come out. It is your time to shine. Amen. Leo kuna mlango tunafungua. Tunasema hiyo jiwe lipingirishwe. Kuna vitu tunaita katika jina la Yesu. Leo kuna biashara tunaita, na tunataka iita tutaiambia biashara tangu leo kuwa na uhai, kuwa na uzima, irejee katika jina la Yesu. Na vitu vilivyoibiwa, vitu vilivyonyang'anywa, tunazitangazia zirejee katika jina la Yesu. Come out in Jesus name. My business, my career, my job, come out in Jesus name. Amen. Kila roho iliyoambatanishwa na biashara yangu tangu leo naiambia lazima iachiliwe. Biashara yangu itanawiri, biashara yangu itaongezeka, mikono iliyolaaniwa leo itabarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Mikono, maandiko imesema if you disobey, mikono yako badala ya iwekwe hivi ipokeage, itakuwa inawekwa hivi. So chochote unapokea hakipokei, hakitulii kwa mikono, sababu ukiwa umebarikiwa inakaa hivi, kama umebeba laana inakaa hivi, moko mena ngome, yaani mutirigiro mangĩhurũkĩra. Amen. Iko na mikosi. Bwana asifiwe. Mikono ambayo haiwezi shika chochote. Nginya kuhanda matingĩhanda, matirĩ ũndũ mangĩka. Amen. Leo Bwana anabadilisha hiyo mikono katika jina la Yesu. Hata kama ilinenewa mauti, hata kama imetabiriwa kukauka, leo inabadilishwa kwa jina la Yesu. Na kutoka hapo itaenda ikanawiri, itaenda ikabarikiwe. Chochote utagusa kwa hiyo mikono ikawa baraka. Amen. Haleluya. Yaani zile biashara umeweka mpaka ziwe na uhai katika jina la Yesu. Amen. Leo tunaondoa kila roho ya mauti kwenye biashara katika jina la Yesu. Kila roho iliyo uchumi katika jina la Yesu leo iachilie. Tunatangaza uzima, tunatangaza uhai kwenye uchumi wako, ukanawiri katika jina la Yesu. Amen. Uchumi ikaachiliwa kifo. So kwako no moving on. Amen. Hakuna kitu kinasonga. You need the word of God. Ndio ushike samaki wengi. Petro ni Simon alilala usiku wote hajashika chochote.
Amen. Mpaka akachoka na ako na experience. Naweza kuwa uko na experience ya kufanya kazi mingi, lakini kuna roho imeshatumwa ikahamishiwa kwako ya mauti. Yule mwanamke akahamisha mtoto wake ambaye alikuwa maiti, akampeleka akakuwa yule aliyekuwa hai. Amen. Kuna watu wamebadilishiwa destiny zao, biashara zao, uchumi wao umekwisha badilishwa. Ulikuwa unafanya vizuri, all of a sudden mambo yakaharibika. Kuanzia ulipoona ile ndoto, ukiwa shuleni, ukiongea na watu waliokufa, tangu hapo biashara ikaanguka. Amen. Unajua ukiwa na vitu vidogo wateja hawanunui, wanaona kama hawatapata kile wanataka. Wanataka ile imejazana. Wewe hujui hivyo. Mmoja aweke tray 10 ya mayai hapa na mwingine aweke kamoja. Zinaweza enda 9 ya huyu ikiwa hapo. Wanasema hii ni ile imechaguliwa ikaachwa. Hawataki, wanataka hii mingi. Amen. Fungua nguo uweke tuguo tuwili zitakaa hapo. Lakini huyu ako na 2, 3, 4, 5 wako na choice. Bwana asifiwe. Wako na choice, watachagua hii wataache, hata kama ni smart wanaziacha. Bwana asifiwe. Kuanzia leo Bwana akutoe kwa roho ya wafu katika jina la Yesu. Wewe utaita hiyo biashara, utaita hiyo uchumi uliofinyiliwa, uliopatanishwa na roho ya mauti. Leo Bwana arejeshe uhai, arejeshe uzima katika uchumi wako, kwenye biashara zako, mikono yako itumike kwa baraka. Unasema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Hata kama iko hapa leo tunaitoa katika jina la Yesu.
Amen.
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 Kanisa haitaambatanishwa na roho ya wafu. Ati hatusongi mbele, tunakaa tu hapo. Hakuna, tunapokea uhai, tunapokea uzima katika jina la Yesu. Leo ile jiwe imewekwa juu ya baraka yetu, juu ya biashara, lazima ipigishwe. Ndio tuite kile tunahitaji, tutakiambia njoo, arise now in the name of Jesus. Akiambia rejea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani tunaita kwa imani. Leo mimi nataka uite hiyo biashara yako, hata kama ni kuajiriwa, hata kama unataka kujiajiri. Amen. Na hiyo roho inana mchezo, itakupunguza. Mimi nilikuwa na push boy, nimeajiri. Bwana asifiwe. Ninaajiri watu tufanye kazi na wao, lakini after hiyo kuibiwa, tajiri utaajiri nani? Lakini zinarejea katika jina la Yesu. Amen. Ni aibu ukiwa Nairobi kwenda kufanya kazi ya kulima na kukama ukiwa Nairobi na ufanye hiyo kishaki, lakini usipochunga utakuwa Nairobi na utafanya hiyo kazi. Sisemi ni baya, sababu kuna wale wanaifanya. Bwana asifiwe. Lakini unajua kuna ile standard Mungu atakuweka. Bwana asifiwe. Kuna kazi zingine si ufanyie, utafanyiwa wewe ufanyiwe. Amen. Mungu akuinue hiyo level. Bwana asifiwe. Ila ni kuajiriwa ama umejiajiri, Bwana akutetee katika jina la Yesu. Malizia na hiyo Ezekiel 47 verse 8. Sasa sikiza vizuri hapo.
Mto ilikuwapo miti mingi sana upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezayo yataingia baharini, na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwapo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika humo humo. Maana maji yale yataponyeka na kila kitu Kitaishi popote utakapofikiria mto huu.
Amen. Bwana asifiwe. Hiyo ni maji. Think of water. Maandiko inasema maji hii ikatoka katika hekaluni, na mahali popote ilikuwa inatembea kulikuwa na miti. Amen. Na kulikuwa na samaki wengi, na chochote kilichotangamana na hiyo maji kiliponyeka. Hiyo maji ikipita kwenye bahari ya chumvi, ile maji inaponyeka inakuwa mazuri. Halo? Bwana asifiwe. Ile maji mahali popote ilienda, chochote hakikuwa na uhai kikawa na uhai, kwa sababu ile maji mahali popote ilipitia kulikuwa na viumbe hai. Hai. Bwana asifiwe. Tunalituma neno katika hiyo biashara, mahali popote itaenda ile biashara hai, chochote kitakachotangamana na hili neno la siku ya leo, natangaza kikaishi, natangaza kikawe hai, kukawe na wingi wa samaki, kando kando yake kukuwe na miti, na tena everything will live. Ikipita bahari ya chumvi inaachilia uponyaji katika hiyo maji. Amen. Nataka ubebe hiyo uponyaji kila mahali. Ukienda katika jina la Yesu kwenye shamba na kutuma na uponyaji na kutuma na neno. Ukienda kwenye hiyo shamba, ukigusa hiyo mchanga na mikono yako, hiyo mchanga ikaponyeke. Vitu ambazo utapanda zikawe na uhai, zianze kunawiri, zianze kutoa mazao. Ukiingia kwa biashara, chochote utagusa na kutuma na neno la uzima na kutuma na neno la uhai, chochote utakachokigusa kikanawiri, kikaendelee, kikawe hai, hata kama uliambatanishwa na roho ya mauti, hata kama walitabiri kifo juu ya hiyo biashara, kupitia imani, kupitia neema, kupitia neno la Bwana, uende ukaponye chochote utagusa, hata kama ni manguo iliyoambatanishwa na mauti, ukienda tu ukiishika, kuanzia leo ipate uhai, kuanzia leo ipate neema, ipate kibali. Na tangaza katika jina la Yesu, hata kama ni mifugo, ukienda uishike na mikono yako, kuanzia leo ikaishi na isikufe katika jina la Yesu. Ukibeba thermos ya pesa, ukipeleka chai, haitakufa, vikombe hazitakufa, kwa sababu roho ya kifo, roho ya mauti inakuachilia leo, na roho ya uzima, roho ya uhai ndiyo utaandamana pamoja nayo. Amen. Haleluya. Ati mpaka unaogopa kuachilia. Usibebe vikombe na thermos zikufe. Hata wewe huwezi beba, huwezi. Utapeleka tu, utasikia yote chini. Kuanzia leo katika jina la Yesu, hizo mikono ninaachilia baraka, ninaituma na baraka, ninaachilia uhai juu ya hiyo mikono, ninaachilia uhai, naondoa roho ya mauti, naondoa roho ya kifo juu ya hizo mikono. Every spirit of death, I command you out in Jesus' mighty name. Bwana asifiwe. Haleluya. Hizo mikono ukisalimia mtu, wao wanafikiria tu wakikusalimia ndio unaharibikiwa. Wakikusalimia na wewe umebeba moto, na wao wataharibikiwa katika jina la Yesu. Wakifikiria mambo yako yataenda vibaya, wakikusalimia umebeba Yesu, umebeba moto, ndio wao wataharibikiwa. Amen. Haleluya. Wasituletee hiyo kisirani yao. Ati mtu anakusalimia hapo na hapo una collapse. Akusalimie aanguke yeye.
Amen.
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 Akusalimie hizo chamu zake zikufe katika jina la Yesu. Amebeba roho ya mauti, amebeba roho ya kifo, imwangamize yeye, ifike mwisho katika jina la Yesu. Waliobeba uzima, waliobeba uhai, chochote utagusana nacho lazima kiishi.
Amen.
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 Yaani chochote kitakachotangamana na hayo maji yametoka hekaluni kikaishi. Hata kama ni samaki walikuwa wanakufa, hiyo siku maji ilipofika hapo, samaki zikaongezeka na zikaishi.
Amen.
Amen. No more death. We are not carriers of death. We are carriers of life.
And create destiny in Jesus' name.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekanaje mtu ambaye anazalia nje hakuna hata kamoja kamekufa? Na ng'ombe yenye umegharimikia ikienda kuzaa ndio ikufe. Ni gani ya dhamana hapo? Ni ng'ombe. Haitakufa ingine katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Yaani umefanya biashara hiyo miaka yote, mtu akuje tu akukona alete pesa fake na zikataa katika jina la Yesu. Ile maisha fake ninakuondolea kuanzia siku ya leo. Maisha yako ya kung'ang'ana, maisha yako ya mateso isiwe ya kwako, ninakuondolea kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Kuanzia leo mahali popote utapeleka CV ukubalike katika jina la Yesu, na mshahara ni ile utataka katika jina la Yesu. Usiende kufinyiliwa, Bwana akupe kibali katika ile ofisi. Mahali popote utaingia, Bwana akupe kibali na akupendelee wewe.
Amen.
Agnes nĩgũcokia nduka. Ĩni. Yes, of course. Hello.
Amen.
Ĩni. Tunaachilia uhai, tunafufua katika jina la Yesu. Chochote kiliibiwa, ikiwa ni kwa uchumi, pesa zozote ulipoteza, tunatangaza uhai katika jina la Yesu. Na kutuma na hili neno, mikono yako imebarikiwa na haijabeba laana, na haijabeba kifo, haijabeba mauti. Mikono iliyobarikiwa utakapoipeleka hata kwa huyo ambao wanakuajiri, utapata kile unachotaka. Chochote utaguza lazima kitanawiri, lazima kitaongezeka katika jina la Yesu. Amen. Watu watakuwa wanakuja, hey, kuja unitembelee tu, hata uuze tu hizi vitu zangu. Naona ukiuza akisi ninauzaka. Na wewe upokea hiyo katika jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna watu wanatembeaga wakiua, ukuwe na wewe moja wa kutembea ukiachilia uhai, na kutuma uende ukiachilia uhai, hata kama sio yako, ukiachilia uhai, tangazia kifo, ukikuwe na uhai kwa jina la Yesu. Maji tu ikaambiwa mahali popote itaenda kutakuwa na viumbe hai, na wewe binadamu hai. Bwana asifiwe. Haleluya. Na angĩkorwo harĩa ũhĩtũkagĩra nĩ hahoranagwo, get up, pitia hapo na uinue mikono useme natangaza uhai. Hakuna damu itamwagika hapa, natangaza uhai katika jina la Yesu. Utasikia mahala pale watu wamepona. Amen. Hata kama huduma hii ilikuwa imeambatanishwa na kifo, ilikuwa imenenewa kuisha, tunainua mikono tunasema iwe hai, na wale wataingia hapa wawe hai. Chochote kitakachotangamana wakiingia mahala hapa, tunaachilia uzima, tunaachilia uhai katika jina la Yesu. Hakuna kukufa, hakuna mauti kwa jina la Yesu. Hata tumekataa kukuta vitu zimekufa hapa.
Amen.
Kwa biashara yako tunaondoa hizo vitu kukutana zimekufa hapo.
Amen.
Wacha ukute ikiwa hai, pambana nalo. Ukaigonge, si ikiwa imekufa. Tunakataa katika jina la Yesu. Nataka usimame na miguu yako na usome Deuteronomy 12. We are speaking life in these hands in Jesus' mighty name. No more dead. We are carriers of life. Chochote kitakachotangamana na hiyo mikono iliyowekwa upako lazima kipone katika jina la Yesu. Na tumeambiwa.